Mradi huu mkubwa ambao tumeutekeleza takribani bilioni 13 baina ya serikali na wadau wa maendeleo kwa mashirikiano mazuri ya Mheshimiwa Rais wetu. Nataka niwaambie wataalamu wetu wa maji, mradi huu ni wa mapesa mengi ambao umewekezwa mahususi kwa ajili ya wanamisungwi kupata maji. Si maji tu, maji safi, salama na yenye ubora. Nataka niwaombe wataalamu wangu na kuwaelekeza, mradi huu umewekwa mahususi kuwasaidia wanamisungwi, asitokee mtu ambaye atataka kuwabambikizia bili za maji. Asitokee mtu kwa makusudi tu, mradi ambao umetumia gharama nyingi, leo mtu anataka kuunganishiwa maji nyumbani kwake, unampa magharama makubwa. Nataka niwaambie, hata uwe na mapembe marefu kiwango gani, tutayakata ili kuwanusuru wana Misungwi waweze kupata maji safi, salama na yenye kutosheleza. Amezungumzia swala la maji pale Usagara. Nataka nimwambie, sisi Wizara ya Maji tumejipanga, tunatambua mahitaji katika jiji la Mwanza ni lita milioni 54. Uzalishaji wa sasa ni lita milioni 90. Mheshimiwa Rais, kwa mashirikiano yako tumepata fedha zaidi ya bilioni 77 kwa ajili ya kujenga chanzo kikubwa pale Butimba, kwa ajili ya kupeleka maji Buswelu, kwa ajili ya kupeleka maji Buhongwa, kwa ajili ya kupeleka maji Usagara mpaka Fela leo unapokwenda katika swala zima la SGR. Nani kama Mama Samia Suluhu Hassan? Mheshimiwa Rais, sisi wizara yetu ya maji tunaendelea kufanya mageuzi kwa ajili ya kuhakikisha Watanzania wanapata huduma ya maji. Mheshimiwa Rais, maelekezo yako ni kutaka kuona wizara ya maji haina wahandisi wababaishaji. Tumefanya tathmini mpaka sasa wahandisi 118 tumekwishaachana nao. Makampuni ya wakandarasi 69 tumeshaachana nayo. Ili vita hii tuishinde ya kuhakikisha tunamtoa mwanamama ndoo kichwani. Wahandisi wababaishaji hawana nafasi katika wizara hii, na tumekwishafanya tathmini na watendaji wangu na wasaidizi wangu. Mheshimiwa, mkeka mwingine unatoka hivi karibuni kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania kuweza kupata maji safi, salama na yenye kutosheleza. Tunatambua tulikuwa na miradi kichefuchefu, miradi ya vijiji 10 ambayo ilichezewa na baadhi ya wakandarasi. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kuanzishwa wakala wa maji vijijini RUWASA. Tumeainisha miradi 177 ambayo imejengwa lakini haitoi maji. Mpaka sasa miradi 85 tumeshaikwamua na Watanzania wanapata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Mheshimiwa Rais, maombi langu ni kuombe sana katika zile ziara yako unapotaka kwenda, tuna miradi mingi ambayo tumekukamilisha. Leo ukienda zako Longido, tuna mradi wa bilioni 16 umekamilika, unasubiriwa kuzinduliwa. Ukenda Mkuranga tuna mradi zaidi ya bilioni 5 umekamilika, unahitaji kuzinduliwa Mheshimiwa Rais. Lakini kuna mradi wa bilioni 16 hapo Magu, tuna mradi wa bilioni 12 hapo Lamadi. Hii yote nakusubiri wewe Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kuzindua miradi ya maji. Lakini katika kuhakikisha tunaongeza usimamizi katika miradi ya maji, Mheshimiwa Rais umetuelekeza kufanya kazi kwa mshikamano. Hii kazi lazima tuifanye kwa pamoja. Nimekutana na dada yangu Ummy Mwalimu na tukakubaliana, inakuwaje fedha leo inatumwa wilayani iliwe wakati kule kuna waheshimiwa wakuu wa wilaya, kuna madiwani, kuna maafisa tarafa. Sisi Wizara ya Maji tutafanya kazi kwa ukaribu na TAMISEMI kwa ajili ya kusimamia na kufuatilia miradi yetu ya maji ili Watanzania waweze kupata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza.